Na taarifa zetu, mgombea urais kwa tikiti ya muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua hivi sasa wanaongoza kampeni za muungano huo katika kaunti ya Isiolo kuuza sera zao siku tatu tu baada ya kuzuru kaunti jirani ya Meru.
Mwanahabari wetu Kennedy Muriithi ameandamana na msafara huo na sasa anaungana nasi kutupa taswira ya mambo yalivyo huko, kama anavyosema wananchi wengi ground. Kevin Muriithi, Kennedy, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe ziara ya Azimio leo inakaa namna gani?
Na asante sana Nuru Abdulaziz na Nick Wambua huko Nairobi. Tuko katika eneo la Garbatula ambapo tunamsubiri kinara wa Azimio One Kenya anaye pia mgombeaji wa urais katika tiketi hiyo na naibu wake anayempendekeza Martha Karua katika eneo hili. Kwa sasa hivi wako katika eneo la Merti na tunafahamishwa kuwa limeshamiri sana katika mkutano huo ni swala la usalama katika eneo hili la kaskazini mwa Kenya. Utakumbuka katika eneo hili kuna ile shida ya usalama ambayo inatokana na wizi wa mifugo na vita kati ya jamii karibu ambazo zinaishi karibu na eneo hili, na huenda watakapofika katika eneo hili kama ambavyo watazungumza katika eneo hilo wakatoa suluhu ya masuala haya ambayo yamejitokeza muda kwa muda na mapigano ambayo yanajitokeza katika mkutano huu wa kaunti ya Isiolo. Kama vile mpiga picha wangu Nelly ataweza kuonyesha, na wawaniaji wake pia wameweza kuwakusanya wafuasi wao wakafika katika eneo hili kwa wengi. Mmoja wa wale ambao wanawania ugavana katika kaunti hii ni Abdi Guyo ambaye katika kaunti ya Nairobi alikuwa mwakilishi wadi wa wadi ya Matopeni, na hapa wataweza kunadi sera za Jubilee na sera za Azimio One Kenya. Kuna wale ambao wanataka kujua, je, wataweza kuashiria ama kuweza kumwambia baadhi ya wale ambao wamesimama katika nyadhifa fulani fulani waweze kujiondoa katika kinyang'anyiro ili upande wa Azimio One Kenya usiweze kupoteza kura. Ni masuala kadha wa kadha ambayo huenda yakajitokeza. Kando na swala hilo la usalama, wengi wa wakazi katika eneo hili ni wafugaji. Je, serikali ya Azimio One Kenya iwapo itashika katika hatamu za uongozi, wana mikakati fulani ama wana mipango ipi kwa wakazi wa eneo hili? Kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanajitokeza. Pia eneo hili la kaskazini mwa Kenya maendeleo si mengi sana. Tulipokuwa tukikuja huku kama sisi NTV, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumefika na hatukupata lami. Je, wataweza kulizungumzia swala hilo hapa? Na je, uwanja wa ndege ambao uko eneo la Isiolo utaweza kuwatokeza katika eneo hili Nick na Nuru, na wataweza kuyaangazia kivipi? Kwani kila mahali ambapo wameenda wameweza kuzungumza masuala ambayo yanaguzia eneo hilo. Kando na kuwarai wakazi kuwaunga mkono, je, ni masuala yapi ya muhimu ambayo wangetaka sana wakazi wa eneo hili wapate kushughulikiwa na Merti? Na wanasema serikali ambazo zimekuwa zikiwafuata zimekuwa zikitoa ahadi na hazijakuwa zikitimiza. Kwa hivyo tungependa kuona, je, ni mambo yapi ambayo yatajitokeza katika eneo hili.
Sana Kennedy.